Za upako. Imekuwa ikinishangaza sana. Nakutana na mbaba mtu mzima kabisa akaweka chumvi mfukoni. Eti chumvi ya upako. Anatembea na chumvi, umeivisha matango poli. Unaenda kula matango. Watu wanashika hili neno, neno ndio muujiza tosha. Neno la Mungu ni zaidi ya muujiza ile unasikia kule. Ukiwa na hili hauhitaji mizigo ya chumvi wala ya maji. Ukiwa na hili hauhitaji mizigo ya mafuta. Haleluya. Hili neno likiwa ndani yako ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauhitaji kusimamisha kingine kiwe mbadala, kiwe kionekane kama ni kitu cha kumsaidia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua nikizungumzia maneno haya namaanisha kuna watu kwenye hii dunia wamejisimamishia vitu kama visaidizi vya Mungu, visaidizi vya Mungu. Mungu anajitoshelezaga. Umewahi kusoma kwenye kitabu cha Yeremia sura ile ya 17 mstari wa 5 eh? Asa amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye, na si tu mwanadamu sasa, anayetegemea kitu chochote badala ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Mungu, maana mtu huyu atakuwa kama fukara nyikani, atakaa katika nchi ya chumvi, nchi ya ukame isiyokaliwa na mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unalo tatizo lako, jifunze kumnyookea aliye juu. Mwambie Bwana, sina mahali naweza pitia, mi naanza na wewe. Nikisema nianze na wanadamu, wanadamu wengine hawawezi kustahimili kukaa na mizigo ya watu. Naweza kuwaambia nikidhani nitapata msaada, kumbe nikaa nimejitengenezea vita ya baadaye. Baada ya kutoka kwao wakanitangaza, wakanisema vibaya. E Bwana, aibu hii nimeona, wewe wa kwanza kuijua, wewe wa kwanza kuisuluhisha. Nimekuja kwako e Bwana, tatua tatizo langu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio, kuna wakati mwingine kuna watu wengine kwenye dunia ukiwaeleza mambo yako unaweza ukawa umejidhalilisha. Unamwambia anatega sikio, jamani mpendwa, pole pole, jamani pole. Ukitoka anachukua chumvi, anachukua magadi, anachukua ngonda, anachanganya humo humo, anachukua si kitu gani gani, anavuruga, anachanganya changanya, anapeleka naye kwa mashoga zake. Jamani he, nina ubuyu. Jamani he, nina ukwaju. Sijui ukwaju siku hizi nasikia wamefika kwenye ukwaju, sijui maana ubuyu wameona hauna radha ya kunini midomo, wamefika kwenye maukwaju. Ehe, tuambie shoga yetu. Yaani yule shoga yule, ehe, yaani unaambiwa anapitia mambo magumu wewe. Ehe, ameathirika, mna habari hiyo we. Anaanza kuwapasha, unashangaa tunapita mtaani kila mtu akikuangalia anacheka. Akikuangalia anacheka. Na hata wale ambao walikuwa hawajui wanaanza kufinyana. Kapiga shoti mwenzenu, kapigisha huko. Wanacheka. Lakini ukienda moja kwa moja kwa Bwana, Bwana anashughulikia hata bila ya mtu mwingine kujua. Bwana anaponya hata bila ya mtu mwingine kujua mahali popote pale. Nataka nikwambie Mungu anakuponya. Haleluya. Alafu uponyaji wa Mungu hauna gharama yoyote. Nimekuwa nikishangaa mimi kwenye hii dunia. Mtu anaenda kwa mtumishi wa Mungu anakuambia hapa lazima utoe 200,000 ndio utapona. Hivi kweli Yesu kama angekuwa anatumia njia hiyo, yule binti hilo aliyefufuliwa, wazazi wake walitakiwa kulipa shilingi ngapi kurudisha uhai wa mtu aliyekuwa amekufa? Wazazi wake walitakiwa walipe dola ngapi za Kimarekani? Lakini bure. Akina Paulo wakati mwingine walikuwa wakitembea kwenye safari zao za Injili, wagonjwa wanawekwa barabarani hivi, wakipita tu vivuli vyao vinaponya, vivuli tu vilikuwa vinawaponya, vinawaponya. Lakini wale jamaa hawezi kuona, waligeuka wakasema, kwa sababu ndugu yako kapona kwa kimvuli changu, nipe hela kiasi kadhaa. Kama angesema wadai hela, wangedai shilingi ngapi? Watu walikuwa wamepooza. Lakini nataka nikwambie hivi, Biblia inasema nao watu hawa, yani nyinyi, mtaifahamu kweli, na hiyo kweli nayo itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Iko kweli ya Mungu ikuweke huru mahali hapa. Iko kweli ya Mungu haichagui kabila lako, haichagui wewe ni wa wapi, haichagui umetokea kaskazini au kusini, magharibi, sijui wapi. Iko hapa ikuponye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unamjua Yesu? Nifungulie kitabu cha Injili ya Yohana. Tunamaliza tu sasa hivi. Ondoa mashaka. Injili ya Yohana sura ya 15 mstari wa 5b.
Itapendeza tena tukianzia kuanzia pale mstari huu wa 5. Tusome wote.
15 mstari wa ngapi?
Mstari wa 5. Injili ya Yohana sura 15 mstari wa 5. Yes, ule mstari wote.
Anasema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Ndiyo. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
Akae ndani yangu nami ndani yake,
Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana.
huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi
Maana pasipo mimi
ninyi hamwezi kufanya neno lolote.
ninyi hamuwezi kufanya neno lolote. Pasipo nani? Yesu Kristo. Haleluya. Pasipo yeye mganga hawezi. Pasipo yeye tabibu yoyote hawezi. Kuna matatizo mengine ukiwapelekea madaktari wanazungusha vichwa, sema hili zito sana, hili haliwezekaniki, hili mpelekeni tu nyumbani mkasubirie tu siku ya kufa kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini haya yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Yale ambayo yanaonekana yana pawa ya ajabu kwa wanadamu, yana nguvu ya kuwashinda wanadamu, kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya. Ishi ukiamini hivyo, hata lile uliokuwa unaliona ni gumu lina dalili ya kutaka kushinda. Amini kwa Mungu halina nguvu. Amini kwa Mungu halina uwezo wa kushinda. Haleluya. Yeremia sura ile ya 32. Fungua pale. Yeremia 32 mstari wa 26 mpaka wa 27. Yeremia 32 mstari wa 26 na 27. Nikusumbue tu baba yetu uamke tena.
Yeremia 32 mstari
Mstari wa 26 na 27.
26 na 27 nasema, ndipo neno la Bwana likanijia Yeremia kusema,
Ndiyo. Ndipo neno la Bwana likamwijia Yeremia kusema,
tazama mimi ni Bwana
mimi ni Bwana,
Mungu wa wote wenye mwili.
mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili.
Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza?
Kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Unafikiri Yeremia mpaka swali ya namna hii anaulizwa na Mungu alikuwa kwenye hali ya namna gani? Alikuwa kwenye hali ya mkini ya kuchoka kama ile hali unayopitia mtu mwingine. Alikuwa kwenye hali ya kukata tamaa kama ile hali wanapitia watu wengine. Ndipo neno la Bwana linamwijia. Yeremia alikuwa amechoshwa kwa maneno ya wanadamu. Wanadamu wamekaa wanamnena vibaya Yeremia, wanalaani maisha yake. Wataka kuonyesha ni maneno gani yalimchosha Yeremia? Ni vitu vya namna gani vilikuwa vimemchosha mpaka neno linamwijia Yeremia kusema hivi? Fungulie kitabu cha Yeremia sura ya 18 mstari wa 18.
18
Mstari wa 18.
mstari wa 18.
Ndiyo.
Mstari wa 18 anasema, hapo ndipo waliposema,
Hapo ndipo waliposema,
njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia,
njoni na tufanye mashauri juu ya Yeremia,
maana sheria haitampotea kuhani,
maana sheria haitampotea kuhani,
wala shauri halitampotea mwenye hekima,
wala shauri halitampotea mwenye hekima, wala neno halitampotea nabii.
wala neno halitampotea nabii. Njoni na tumpige kwa ndimi zetu.
Njoni na tumpige kwa ndimi zetu.
Wala
Taarifa ikamfikia Yeremia. Ishia tu pale baba. Taarifa ikamfikia Yeremia, kuna watu wamekaa mahali wanampiga kwa ndimi zao. Ulimi ni silaha. Niwahi kufundisha hilo? Ulimi ni silaha. Na ndio maana ukiokoka unahitaji kutumia ulimi wako vizuri. Tunaelewana eh? Tumia ulimi wako vizuri, si kila neno la kutamka. Kusikia mama anamwambia mtoto wake, mbwa wewe, mbwa wewe, wewe. Hicho ni kinywa cha nabii. Unajijua kuwa wewe ni nabii? Wewe ni nabii. Sikiza nikwambie, nabii zamani alikuwaga mmoja. Katika taifa la Tanzania yote utakuta kuna nabii huyu mmoja. Lakini leo yoyote anayemwamini Mungu huyo ni nabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Unataka nikuthibitishie kwa maandiko? Kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Nisomee pale mtumishi wa Mungu. Yoeli sura ya 2 mstari wa 28. Nataka nikuthibitishie. Tumia ulimi wako vizuri, usitamkie watoto maneno mabaya. Mbwa wewe, paka wewe, nguruwe wewe. Lile neno litakuja kuanza kufanya kazi kwenye nyakati ambazo unamhitaji sana mtoto wako.
Yoeli sura
Ya 2 mstari wa 28.
Nasemaje pale?
28 wanasema, hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili,
Ndio. Hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, yani mpaka kwako. Ehe.
na wana wenu waume kwa wake watatabiri,
Na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Swali, mtabiri ni nani? Si nabii? Na wana wenu waume kwa wake watatabiri. Ehe.
Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono.
Wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Nilikuwa nataka mtabiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaposema mbwa wewe, umetabiri kitu ndani ya mtoto wako. Ngoja akue, umpeleke chuo kwenye saa ambayo unahitaji umsomeshe ili aje awe msaada kwako. Unashangaa wewe unafikiri yuko chuo, kumbe yuko kwenye mastarehe, kwenye mabanda ya starehe huko. Anazurura kama mbwa. Ile roho ya mbwa imeanza kufanya kazi ndani yake. Kwa ili awe salama, ingia kwenye ulimwengu wa roho kwa kinywa kile kile, futa damu, tumia damu ya Yesu kufuta lile neno. Mwambie Bwana, ni mimi kwa ukosefu wangu nilitamka neno lisilofaa kwa mtoto wangu, ninaomba damu yako Yesu. Sasa kisha wewe kuja kugundua mtoto wako ni mlevi, ni mzurulaji, unaanza kulalamika, wewe mtoto umelaaniwa na nini? Wewe mtoto unalaana wewe, wewe mtoto sina na nini? Sio yeye, ni neno lako limeanza kufanya kazi. Lile ulilitamkaga akiwa mdogo ananyonya wa miaka sijui mingapi, lilikuwa mahali linasubiri tu wakati ambao utaanza kuwa mtu unayemhitaji sana mtoto wako, alafu lianze kufanya kazi ili uumie. Hivi ndivyo alivyo shetani, ili uumie. Nguruwe wewe, yuko chuo anaagiza tu, baba, wewe si hujasoma, degree imeisha, tutakuwa tununue degree. Wewe unaelewa degree nini? Haleluya. Kwa hiyo inauzwa hiyo degree shilingi ngapi? 500,000. Unaswaga ng'ombe, unauza, unatuma hiyo degree inunuliwe, unatuma hela. Linaingia na wenzake kwenye klabu, linakunywa, linalewa, linafanya mambo ya ufuska wa kila namna. Linakaa kaa kidogo, baba, masters imevunjika ya mwalimu, tumeambiwa tununue masters. Wewe hujui masters ni kitu gani? Unaenda pambana huko, uza maeneo. Kumbe ishakuwaga livuta bangi, lishakuwaga. Yaani ile roho uliyokuwa unaitabiri akiwa mdogo tayari imeanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa umeona kumjua Mungu kulivyo na faida. Unajua siri nyingi. Tulikuwa tunajua hayo. Wewe ni nabii. Tabiria mema watoto wako. Mtoto akikuudhi sana, hebu kamkamata shavu, vuta, finya kimya kimya. Yaani usitamke chochote, finya. Biblia inasema usimnyime mtoto wako mapigo, maana ujapompiga utampiga kwa kumuua, utampiga ili kumuokoa roho yake na jehanamu ya moto. Haleluya. Sasa ukikasirika unalopoka maneno, kichwa chako kibovu kama baba yako. Baba yake mwenyewe mlevi. Wewe ni sana babu yako sijui. Wewe utakuwa mchawi kama babu zako. Wewe utakuwa mchawi kama shangazi zako. Unashangaa katoto tu miaka mingapi za kichawi kichawi. Kichawi kichawi. Nini? Ile roho imepandwa kwa njia ya maneno. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitamke neno lolote ovu juu ya mtoto wako. Tamkie mema. Tamkie mazuri. Nguruwe wewe, ushangaa mtoto anakula kila kitu. Anapakia kila kitu. Kutana na mandizi yaliyooza katende. Kamata sisi tutende. Yale matabia ya nguruwe yote yatamuandama siku chache zijazo. Futa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Haleluya. Umetosha au bado? Bado kidogo na muda wetu kidogo. Alafu tunaingia kumwabudu Mungu, tunaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio maana ya kuijua kweli na ijue ile kweli itakuweka huru. Acha ngoja niende speed speed tukamalize, bado tu vipengele viwili. Vipengele viwili nivumilie. Vipengele viwili. Namba tatu. Namba tatu. Andika hii namba tatu. Mfanye Mungu awe tegemeo la moyo kwa la moja kwa moja maishani mwako. Narudia tena. Namba tatu. Mfanye Mungu awe tegemeo la moja kwa moja maishani mwako. Hapa tutasoma kitabu cha Yeremia sura ya kwanza, eti sura ya 17 mstari wa 7 na wa 8. Yeremia sura ya 17 mstari Wa 7 na wa 8.
Yeremia 17
Mstari wa 7 na wa 8.
mstari wa 7 na wa 8 nasema, amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Ndiyo. Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
ambaye Bwana ni tumaini lake.
ambaye Bwana ni tumaini lake.
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji,
Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji,
uenezao mizizi yake karibu na mto.
uenezayo mizizi yake karibu na mto.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo,
Hautaona hofu wakati wa hali ujapo,
bali jani lake litakuwa bichi,
bali jani lake itakuwa bichi,
wala halitahangaika mwaka wa uchache wa mvua,
wala hatahangaika mwaka wa uchache wa mvua. Bwana Yesu asifiwe.
wala hautaacha kuzaa matunda.
Wala hutaacha kuzaa matunda. Uishe kukutaga zile nyakati watu wanalia njaa, lakini kuna watu wanakula wanashiba na kusaza. Pale pale penye watu wanalia njaa, kuna watu wanakula na kinabakia. Hawa ni wale wanamtegemeaga Mungu. Mungu kimtegemea anakupa roho ya kutosheka, anakupa kila kilichohitaji la moyo wako. Hata acha uhangaike mwaka wa uchache wa mvua, hata acha uhangaike mwaka wanaolia wengine njaa, Mungu hata acha ulie miongoni mwao. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Hizo ni faida za kumtegemea. Namba 4, ishi ukijishughulisha na mambo yatakayoifanya imani yako ikue. Hiyo ni namba 4. Ishi ukijishughulisha na mambo yatakayofanya imani yako ikue. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo ya namna gani haya ambayo yanaweza kusaidia imani yako ikue? Unakumbuka kwenye kitabu cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari ule wa 16 anasema neno la Kristo na lijae kwa wingi ndani yako katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu. Ni kweli tunaimbaga tenzi za rohoni mara nyingi, eh? Mara nyingi miongoni mwetu wengi waaminio tenzi za rohoni wanazoimbaga bia tamu, bia tamu, bia. Kaokoka huyo anaimba bia tamu. Siku moja nilicheka mpaka kidogo nidondoke. Mwingine kapewa atoe ushuhuda kwamba ameponywa. Aliambiwa sasa nani aliyekuponya? Likaropoka bia tamu. Nilichoka. Kinywa chako kinene sifa za Bwana nyakati zote. Haleluya. Kama ni kuimba, imba zinazoleta utukufu kwa Mungu, zitasaidia kukua imani yako. Kama ni kujifunza, jifunze sana ya Mungu, yana hekima inayotosha, hekima inayozidi hekima za yale ya duniani. Tunaelewana watoto wa Mungu? Hekima ya Mungu inafaa zaidi ya ile ya hekima ya dunia. Hekima ya dunia haifai kitu. Unanielewa? Mungu alisema kwenye maandiko, hekima ya duniani ni sawa na upuuzi mbele za Mungu. Hekima yake ndiyo hekima. Tunaelewana eh? Kuna watu wameokoka bado wanasikiza miziki ya kidunia, ya matusi. Nilikuwaga sio mpenzi wa haya ya masikioni, haya kuweka kwenye masikio ya mafoni, lakini imenifanya niwe mpenzi wa hayo. Tulikuwa tukipanda yale magari, mtawekewa hayo masingeli mpaka mnafika, hayo manyimbo ya hovyo hovyo ya matusi mpaka mnafika. Kasema hapa nitanunua hayo. Nikaa nikipanda tu gari na washa zangu gospel tena na zile nakuaga na zile nyimbo zile, ukiweka nyimbo ile hata usinzie ulale uamke unakuta inaimbaga hiyo hiyo. Yaani utakuta nyimbo inalisaa masaa zile bendi. Naweka kwenye masikio volume ya mwisho na inama kichwa changu. Ana kuna wakati mwingine wanawekea mpaka ma TV kule. Wanacheza watu wako uchi. Mmeviona vile vitoto vilikuwa vinacheza hapa? Vile vitoto kwa muda mchache, kwa nyakati chache nimekuweko hapa. Nimeona malezi vinavyolelewa. Ukiingia kwenye ile nyumba ya yule mzee unakuta ameviwekea gospel, nyimbo za nini? Za kusifu na kuabudu, lakini kwa mfumo wa midoli. Yaani huyu ni hiki kitu ni kama aliongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa sababu angewekea tu kwaya za watu wazima, wangeachana. Sasa naviwekea vimidoli ambavyo vina umri kama umri wa kwao. Sasa na vyenyewe utakuta vinacheza pale, vinachukua na step pale, yani vikitoka nje vinakula, vikishiba vinarudi kwenye TV, vinacheza hapo, vinacheza hapa, vina.
Biblia inasema mlee mtoto katika njia impasayo, naye hatoiacha hata atakapokuwa mzee. Haya mambo nilikuwa naongea na watu wa makanda ndani ndani huko kijijini. Kabla unakutana vitoto vinachunga mbuzi, ng'ombe, vimebeba yale vile vile dio wameleta vile vile dio vile vidogo vile. Nyimbo anazosikiliza ni uchafu, ni uchafu. Tunaelewana? Vinguo wanavyovaa ni visuruali vimekatwa hapa, mapaja yako nje ndio anaenda. Na wengine ndio wale wale wa makanisani. Haleluya. Wewe ni barua, wewe ni kioo. Kila unapopita watu wanaangalia. Ah, wewe unasali wapi? Nasali pale. Pale wanapoombaga sana. Ah, sasa mbona hivi? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, wana wa ufalme. Kuna vitu vinasaidia imani yako kukua. Jizoeze katika kusikiza jumbe za neno la Mungu. Yamkini unajiuliza, hivi imani nikitaka ikue nafanya fanyaje? Ninafanya fanyaje ili imani yangu ikue? Kitabu cha Warumi sura ile ya 10 mstari wa 17. Tusomee baba, na hili ndio itakuwa andiko letu la mwisho. Warumi sura ya 10 mstari wa 17.
Warumi 10:17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia,
Warumi 10:17. Ndiyo. Ndiyo. Basi imani chanzo chake ni kusikia,
na kusikia huja kwa neno la Kristo.
na kusikia huja kwa neno la Kristo, na wala si kwa maneno ya watu watoka nje wasiokuwa na Mungu. Haleluya. Kwa neno la Kristo ndilo linalokuza na kuzalisha imani, si maneno ya mashoga zako yakuletea hivi yule ndio mume wako yule ni malaya, yule kila mtaa yeye na vimwanamke na yeye. Mama unadaka yale maneno. Nakujua wewe ni zaidi ya shetani. Bwana mngebadilishana ushetani na shetani. Haleluya. Wewe kukuta kama mama kakilokole kana mchamba mume wake kwa kusikia maneno ya watu. Kuna wakati mwingine unapomjua Yesu hata angalia na aina ya marafiki wa kuwa nao. Tunaelewana wapendwa, eh? Aina ya marafiki wa kuwa nao. Ukikaa karibu na mtu hajaokoka basi inabidi uwe hivi. Wewe ndio uwe mwalimu kwake. Wewe ndio uwe muongeaji kuliko yeye. Unanielewa vizuri? Watu wengine sio kwambia kwamba unajua Yesu Kristo mwenyewe alienda kukaa na walevi, mimi na unaniambiaje nijitenge na watu kama hao? Sikwambii ujitenge. Yesu alipoenda kwa walevi alienda kama mwalimu. Hakuenda kama mwanafunzi akajifunze tabia zao za ulevi. Wewe unaenda kukaa na mlevi au mchawi au muongo au mbea, halafu natoa muda wako kumsikiliza. Unamsikiliza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua ukienda baa hivi meza iko imara. Ukienda baa ile miziki wakati inapigwa. Kama huna kitu kingine cha muhimu cha msingi cha kufanya pale, utajikuta umeanza kusupport hivi. Na kamguu chini chini pa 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 pa. Kadri unavyoendelea kupiga utaanza kusindikiza na kichwa hivi. Sindikiza na. Baadaye utaanza kusindikiza na kichwa. Ukienda utajikuta umechangamka sasa katikati ya watu, yaani umechangamka, lakini ulivyoanza ni taratibu. Ulianza taratibu. Ukitoa muda wa kumsikiliza mtu wa maneno yasiyo na hekima ya Mungu, utajikuta umenogewa na stori zake, utajikuta ile roho iliyokuwa inafanya kazi ndani yake imehama, imeingia kwako kidogo kidogo, baadaye utajikuta umekuwa mchangamfu wa dhambi kama yeye alivyo, unafanana naye. Haleluya. Kwa angalia aina ya watu wa kuwa nao. Tunaelewana watoto wa Mungu? Angalia aina ya watu. Tembea na mtu ambaye ndoto yake iko hai. Kuna watu wameshaua ndoto zao. Mtu aliyeua ndoto yake utamkuta hapo kwenye makamari, anacheza kamari. Hakunaga mtu aliwahi kufanikiwa kwa michezo ya kamari, wana wa Mungu. Hakuna dunia hii, hakuna, hakuna. Mzungu sio mshamba kiasi hicho, huyo Mwarabu si Muhindi sio mshamba kiasi hicho. Hakunaga mtu wa ngozi nyeupe mshamba. Tunaelewana? Hakuna hata kawe kadogo ka namna hii, sio kashamba. Kuna ukutana kazungu kadogo hivi kanaweza kakaa kana akili za Waafrika watano, kenyewe kako hapa. Akili unganisha Waafrika watano au sita ndio unapata akili ya huyo mtoto. Alafu ndio akuwekee hela ya bulebule tu eti ukabeti na 500 yako ushinde milioni 5. Ushinde milioni 10. Ushinde gari. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale watu 99% 100 wamejaa kwenye yale mabeti, mausolo, makamari yale.
Wameshaua ndoto, hawana ndoto yoyote. Tunanielewana wapendwa? Hakunaga vitu vikubwa vya maana vya thamani vinapatikanaga kwa njia ya msereleko tu, pia umekipata. Hata wale wanaokuambiaga pokea gari, pokea nyumba, pokea makontena kutoka Ulaya, ni story kama story zingine. Tunaelewana? Mambo mazuri na makubwa ya baraka yanapatikana kwa kupambana, kujituma na kuwa na malengo na kumcha Mungu. Full stop. Tunaelewana eh? Unataka kuwa bilionea wa baadaye, mambo haya matatu zingatia, na la nne naongeza. Jambo la kwanza, jitume, fanya kazi ya mikono bila kuchagua. Hata kama wewe ni msomi, umesoma, una degree na PhD, bado ajira zinasumbua. Tafuta chochote cha kushughulika nacho. Nenda hata kauze mayai. Usione ni aibu kutembeza maji kwenye mabasi. Usione ni aibu kutembeza hata karanga za vijiko. Usione aibu kukoroga hata uji kupitisha huku na kule. Usione aibu kutengeneza hata juisi zile kubrendi kupitisha huku na kule kwa glasi 500. Mwingine akishasoma na degree sasa, mimi siwezi kujidhalilisha bwana, natembeza maji. Una hela sasa? Una hela? Geuza hiyo degree iwe pesa tuone. Geuza hiyo masters iwe pesa tuone. Bwana Yesu asifiwe sana. Unayo hela? Unajua mimi ni profesa, mimi ni msomi, makoti matu. Makoti yenyewe yanachawa. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe fanya shughuli yoyote, alafu hiyo ni namba moja, jitume. Namba moja ya kwanza kabisa, hii ni namba mbili nimekutajia. Namba moja ya kwanza kabisa, muamini Mungu. Namba mbili, fanya kazi ya mikono. Pesa, mafanikio yangekuwa yanapatikana kutoka kunena kwa lugha, rekepekekekokosikitatapapakotorokoseii, inadondoka burungutu la pesa. Nakwambia masikini wa mwisho duniani angemiliki V8. Unanielewa? Wangekuwa na malenji wote, kila moja ili anga lingejaa ndege hili, wanena kwa lugha mpaka walevi wange ripapoposekeke kuruku praka patatekeke. Haleluya! Lakini prakate rabase huku nafanya kazi. Tunaelewa eh? Bili ya masantopa huku najituma. Mungu amesema baraka yake, mimi nitakubariki pamoja na kazi ya mikono yako. Hakusema nitakubariki ukiwa umekaa mahali. Sasa unahamia kanisani usiku mkesha, asubuhi, yani kuanzia wiki nzima mtu yuko kanisani. Prima marodo sekere papa runda makarodo sekete. Utajiri utakaopata hapo ni ule wa Roho Mtakatifu tu. Yani utajaa tu Roho Mtakatifu, lakini mafanikio haya ya kawaida sahau. Tunanena kwa lugha, tunaingia kazini. Unanielewa? Nilibarikiwa sana nilipokutana miongoni mwa watumishi wenye akili niliowahi kuwajua duniani. Wenye akili ni hawa. Mimi siwasifii, ukweli, wenye akili ni hawa. Hivi unaona vidole vyangu nimeweka vingapi? Miongoni mwa watumishi wa Mungu wanaosimama kuhubiri wenye akili niliowahi kuwaona, nimekutana nao wanamiliki maeneo. Si kumiliki maeneo, wanalima. Unanielewa? Na ndio maana hata kuna wakati mwingine injili yao imenyooka ni kwa sababu wana uhakika wa kula. Unanielewa? Mtumishi asiokuwa na uhakika wa kula lazima kudanganye tu. Romo saya beketola. O Bwana ananiambia nyuma ya nyumba yenu pale kuna mti. Uongo kweli? Mpe maiki. Ni kweli baba. Na washirika wetu wa siku hizi walio shamba. Ni kweli baba. Anakuangalia sura. Unajua kuna sura zimekaaga kimasomo masomo eh. Sura kama hii nikiambia wewe unasoma. Nimekosea. Wewe unatarajia kuingia chuo. Uongo kweli? Naona chuo, naona neno kama chuo, kama chuo hivi. Kumbe sura, anaangalia tu sura hii, sura imechangamka, imekaa kimasomo masomo hii, anapigia humo humo. Sasa ni kweli baba, na pepo kiholo inamvaa. Ni pepo kiholo, sio pepo la ukweli, sio jini la ukweli. Haleluya. Watu ndio wanaamini, wanakurupuka, wanaangalia. Sura ya mwanamke aliyeachika inajulikana. Akikuangalia naye, naona kama ndoa. Kwenye ndoa kuna nini? Kwenye ndoa kuna nini? Na tena inakuweka mtegoni pale ufunguke mwenyewe. Kwenye ndoa hapo kuna nini? Nimeachika baba. Yes, haleluya. Rakapeke tera ma rina masa.
Nilisema mbili. Namba moja, Mungu. Mbili, kazi. Tatu, lazima uwe na roho ya kuridhika na mwanzo wako. Ukiingiza tamaa utajikuta umeacha Mungu, umeenda kwenye hayo mafrimasoni tulikotoka sisi tukajutia. Nielewa? Namba 4, mwambie Mungu akuinulie watu sahihi wa kuwa nao. Si kila rafiki anayeitwa rafiki anafaa kuwa rafiki yako. Haleluya. Si kila anayefaa kwa mwingine anaweza kafaa kwako. Kuna watu wanafaana kwenye hii dunia. Mlevi anamfaa mlevi mwenzake, tapeli anamfaa tapeli mwenzake, muongo anamfaa muongo mwenzake. Wewe unao walio wa taipu yako na wewe watakaofaa wewe. Haleluya, wana wa ufalme. Aina ya watu wa kuwa nao. Kuna watu walishaua ndoto zako, wewe unatamani ufike ng'ambo. Mwenzio anasema litakalokuwa ndo liwe, litakalokuwa ndo liwe. Akijisikia kuacha kwenda kazi anaacha. Wewe una ndoto, ukiacha kazi ndoto yako inasimama na yenyewe. Unajua mambo huwa yanaenda kwa anayeenda, mambo hayaendagi kwa asiyeenda. Ukikaa yanakaa, ukilala yanalala, ukikoroma unakoroma. Nasema usipende usingizi usije ukawa masikini. Umewahi kusikia hiyo? Tunaona vijana, ukipenda usingizi pana kucha nje unavuta shuka. Ah, yani hapa ndo zimenoga hapa. Hapa ndo zimenoga. Na masikini nakuotea hivyo hivyo, unakuotea hivyo hivyo, unakuotea hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nilisema hawa ni watu ambao nimejifunza vitu vikubwa kutoka kwao. Siwasifii kwa sababu nipo kwao. Unanielewa? Wangekuwa hawana haya ningehubiri yanayowahusu tu huku. Nisingewagusa, lakini nawagusa kwa sababu nina vitu nilivyojifunza kutoka kwao. Hata injili zangu na wakati mwingine wakisimama naweza kakemea, ana ujasiri wa kukemea dhambi. Na hata kula, asiyekuwa na uhakika wa kula atahubiri uongo ili apate kula yake. Nyinyi mkiangamia angamieni, mtajua wenyewe. Kikosa mbingu mtajua wenyewe. Ameanzia analinda tumbo lake, ni mchungaji wa tumbo lake. Haleluya. Lakini kazi, Mungu, kazi. Na nini nilisema hapa katikati? Ulikuwa unaandika, ulikuwa unaandikia kichwani? Kama ulikuwa unaandikiwa kichwani, hebu niambie, uliandika nini hapa? Kuridhika. Ubarikiwe sana uliandikiwa kichwani kama mimi. Mimi kuna wakati mwingine masomo niliyoandika yanafutwaga na Roho Mtakatifu, alafu naanza kupewa ya kwake. Haya niliandika mimi, sasa anataka nipe ya kwake. Haya ninayoongea sasa ni ya kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ridhika. Nne, aina ya watu wa kuwa nao kwenye masaruni. Unajua kuna wakati mwingine nilikuwa najiuliza kwa nini wengine wanaamuaga tu wafungue tu saruni tu za kwao, yaani anafungua tu saruni ya kwake mlokole. Wewe unafikiri kwa nini? Akina mama hapo mnanisikiliza vizuri? Mimi sijawahi kuonaga saruni ya kike ina sabufu. Ukikuta saruni ya kike ina redio, hiyo ni ya mama mchungaji. Unielewa? Au ni ya mtu aliyeokoka haswa. Wale wakikutanaga sabufa inakuwaga ni midomo yao. Yaani wanaserereka. Hizi ndimi kama